Shetani akikukanyaga kwa namna fulani, Mungu naye anakutendea mambo makubwa zaidi kabisa kwa namna ya pekee. Wewe ng'ang'ania na mshikilie Mungu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele kama milima inavyozunguka Yerusalemu. Ndivyo Bwana anavyo wazunguka watu wake tangu sasa na hata milele.
Usiweke tumaini lako kwa kutoa kafara, usiweke tumaini lako kwa kuwa albino, ukidhani ndiyo njia ya kupata utajiri, ukifikiri utapata heshima.
Unaua albino baba, acha, kwani unajifungia njia za Mungu kukubariki. Kwa nini uwe albino? Kwa nini uwa uwe wenzako?
Ndugu mpendwa, nitoe wangu ushauri. Albino ni kama sisi wenyewe, wao ni walemavu wa ngozi tu, lakini wana ubinadamu kama wa kwetu. Tuweze kumheshimu Mungu wetu, maana yeye ndiye aliyewaumba albino akawaweka duniani. Na usijidanganye kwamba ukimuua albino kwamba utapata utajiri. Huwezi kupata utajiri, bali utapata laana na utakosa amani duniani na mbinguni. Pole sana ndugu yangu uliye na mawazo kama hayo. Tuwalinde ndugu zetu, tuwatambue walipo, tuwe walinzi wa ndugu zetu, tuwapende, tuwajali, tuwaajiri na tuwasaidie, maana ni ndugu zetu.